Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na muendelezo wa kitu ambacho nilikizungumza hapo jana. Nadhani jana utakuwa unakumbuka kabisa kwamba tuliongea kuhusiana na sakata la ALIKIBA. ALIKIBA bwana aliahidi kwamba ana plan ya kufanya jambo, na jambo lenyewe bwana ni kwamba ameanza kuonyesha kwamba kweli alikuwa yuko serious na kitu ambacho alikuwa anataka kukifanya, kwa sababu kama nakumbuka vizuri bwana, hii ni situation ambayo ili happen way before, ilitokeaga way back. Ili swala bwana lilitokeaga way back kitambo kidogo. Sasa hii issue bwana imekuja ku happen tena leo. Bwana ni kwamba ALIKIBA bwana ameamua afanye kile kitu ambacho wasanii wenzie kama vile wakina DIAMOND Platnumz na Harmonize waliahidi kwamba wenyewe watakuwa wanatoa ngoma back to back. Kwa upande wa ALIKIBA, mashabiki zake walikuwa wameshaanza kulalamika kwamba ALIKIBA kidogo sasa hivi amepooza, sio kama ilivyokuwa hapo zamani. Ni kwamba sasa hivi ushindani umepungua sana kutoka kwake, yani the way ambavyo hapo zamani alivyokuwa anafanya na sasa hivi mambo yamekuwa tofauti kidogo. ALIKIBA amepunguza ushindani, kitu ambacho watu walikuwa wana expect kutoka kwake kutokana na kipaji ambacho yuko nacho. Sasa ALIKIBA akaahidi baada ya kuona kwamba okay, it's true kwamba wasanii wenzie wanafanya kazi daily, wanaachia track back to back, lakini kwa upande wake yeye kama vile amepoa na imepelekea mpaka mashabiki wameanza kulalamika. ALIKIBA akaamua bwana na yeye pia afanye jambo, na kupitia ukurasa wake wa Twitter jana nikaripoti kuhusiana na issue ambayo alikuwa ameahidi mashabiki zake kwamba anakuja na tune mpya na tune yenyewe itakuwa ni very na ngoja nikusomea hapa ujumbe ambao ulikuwa umetrend sana siku ya jana kutoka Twitter kuhusiana na kitu ambacho ALIKIBA alikuwa ameahidi mashabiki zake. ALIKIBA aliandika hivi: "New music on this Wednesday, new music this Wednesday, beautiful tune." Umeona, hicho ndo kitu ambacho alikuwa ameandika ALIKIBA kwamba Jumatano hii bwana ataachia ngoma mpya na itakuwa ni beautiful tune, na hicho ndo kitu ambacho ameanza kukifanyia kazi. Maana siku hii ya leo bwana ALIKIBA ameachia kweli, ameachia kionjo kwanza cha wimbo wake mpya kabisa, ambao wimbo wenyewe kiukweli unaweza ukaelewa kabisa kwamba kweli ALIKIBA amepania, kwa sababu humu ndani bwana melody ni kali kweli kweli, huyu jamaa yuko vizuri. So ALIKIBA bwana ameachia kionjo cha wimbo wake unaitwa On Fire, ambao hili jina sio geni sana, nadhani tumesha kusikiaga ngoma kadhaa zinaitwa On Fire. Sasa hii tena ni nyingine kutoka kwake ALIKIBA, inakwenda kwa jina hilo hilo la On Fire. So ALIKIBA ameachia hicho kionjo akiwa yuko behind the scene kwa ajili ya kushuti video, na kuna uwezekano ngoma hii ikatoka leo leo, maybe masaa kadhaa hapo baadaye. Ngoma inakwenda kwa jina la On Fire na ALIKIBA ameposti hiyo kwa ajili ya kuangalia pia reaction ya mashabiki zake wanazungumziaje kuhusiana na hiyo ngoma. Ngoma inakwenda kwa jina hilo la On Fire na page nyingi sana leo hii zimeripoti kuhusiana na ujio wa track hiyo mpya ya ALIKIBA. So ushindani, naona kama vile ALIKIBA ameamua alifanyie kazi hilo swala la ushindani, kwamba anataka kurudisha ushindani ambao alikuwa nao huko zamani kati yake yeye na wasanii wengine ambao ni top artist hapa town kama vile Harmonize na Diamond Platnumz. So ALIKIBA amekuja na hiyo ngoma. So page kadhaa zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba ALIKIBA ameachia kionjo cha wimbo wake mpya unaitwa On Fire. ALIKIBA ameachia kionjo hicho kupitia ukurasa wake wa Instagram. Okay, page nyingine hapa ameandika kwamba mfalme wa Bongo Flava ALIKIBA ameachia kionjo cha wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la On Fire ambao anatarajia kuachia siku hii ya leo majira ya saa 8 mchana bwana, saa za Afrika Mashariki. Unauzungumziaje wimbo huu? Sasa wadau hapa wamesikiliza hicho kionjo alafu wamekuja kuzungumzia hiyo ngoma. Natamani ninge play hiki kionjo ili na wewe pia uweze kukisikia, lakini issue ni kwamba nyimbo za ALIKIBA nyingi sana zina hatimiliki, yani ziko very copyrighted, kwa hiyo ukiplay kidogo tu inaweza ikasumbua ikani cost. So hapa jamaa amesema kwamba huyo ndo king. Kwa watu ambao wamesikiliza kionjo cha wimbo huo, na wewe pia kama umeshausikiliza obviously wimbo huo utakuwa sasa hivi hapa umeshatoka na wewe pia utakuwa umeshausikia. Je, unazungumziaje track mpya kabisa ya ALIKIBA inayokwenda kwa jina la On Fire? Weka maoni yako hapo, utatuambia umeiona iko vipi. Okay, huyu hapa Abu 5053 amekuja ameweka hapa maoni yake, anasema kwamba bwana, haya ni maandishi ya miondoko ya Tommy. Huyu jamaa ukiwa mjinga huwezi ukaelewa. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, sawa tu sisi.
Si mmesema kwamba ndio king wenu? Sasa sisi tutajibu nini? Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli mimi nimechoka kusikiliza miguno. Humu hamna mziki, ni kugunaguna tu nyingi. Okay, kwa mtu mwingine anasema kaka huyu ni hatari. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli Alikiba anajua kama jini. Kwa jamaa mwingine anasema kwamba jamaa anafanya mziki kama hataki, lakini bado mziki wake ni mzuri. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba okay, huu mziki, hii ngoma ya Alikiba kidogo afadhali. Kwa mtu hapa anasema kwamba Alikiba ni fundi, king himself. Kuna jamaa hapa amesema kwamba hapo kuna vanilla music, udambwi udambwi na vitu vingine hapo vya Alikiba. Okay, kuna watu wanasema kwamba jinsi ambavyo Alikiba alivyoimba katika huu wimbo On Fire inaonekana kama vile ni uandishi wa Tommy Flavour, yani msanii mwingine wa Alikiba ambaye yuko pale pale Kings Music Record. Bwana, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, kionjo cha ngoma mpya ya On Fire kutoka kwa Alikiba. Bwana, ni bonge moja la ngoma. Hebu tuambie wewe pia maoni yako, unamzungumziaje wimbo huo wa Alikiba? Kuna mtu hapa amekuja anaitwa Remy underscore amesema kwamba huyu jamaa bora tu atulie, mziki ushamtupa mkono. Kwa mtu hapa amesema kwamba ngoma ni nzuri, anaitwa Jacob Mushi. Alafu kuna mtu hapa anaitwa Mohamed Malisha anasema kwamba bwana, kiukweli ongeza mfalme wa mziki wa Bongo Flava. Kuna mtu anasema Alikiba kuna wakati anaimba mziki mzuri, kuna wakati anapuyanga. Kama sasa hivi simuelewi kabisa. Umeona bwana? Kwa mtu anasema kwamba hiyo ngoma mbona iko good. Kuna mtu hapa anaitwa Halal Beta ameandika kwamba bwana sio asilimia bro, ni nyimbo nzuri sana. Diamond ni kijana mwenye huruma sana na kusaidia watu, ila pia jamani tusimvunjie heshima hiki, tusikivunjie heshima hiki kiumbe kwenye kuimba. Alikiba anaimba sana. Tukubali ifike wakati jamaa ni hodari, ila ukweli ni kuwa hana malengo na management yake ipo kizamani zamani sana. Okay, umeona huyu ni mdau mwingine amekuja kusema kwamba okay, yeye amewazungumzia wasanii wote, amewazungumzia wasanii wawili hapa, amemzungumzia Diamond Platnumz, vile vile amemzungumzia Alikiba. Amesema kwamba Diamond ni kijana ambaye amesaidia sana watu, lakini pia vile vile kwa upande wa Alikiba ni hodari sana kwenye mambo ya kuimba na kipaji, lakini management yake imekaa kizamani zamani. Sasa hatujajua kwa nini, lakini hayo ni maoni yake. Je, wewe pia ukiwa kama mdau wa mziki wa Bongo Flava una maoni gani kuhusiana na track mpya kabisa ambayo ameiachia Alikiba siku hii ya leo inayokwenda kwa jina la On Fire? Unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.